Mpaka niongee neno moja ndio niongee. Mimi kuna kitu ambacho nimegundua ya kwamba kuna kabila mbili hii Kenya ambayo hizo kabila zinaturudisha nyuma sana.
Nimeingia.
Kabila ya kwanza ni Mount Kenya.
Kabila ya pili.
Kabila ya pili ni Nyanza. Na nasema kwa sababu ya kwamba watu wa Mount Kenya walituletea huyu Ruto. Na wakati tumegundua kwamba Ruto ni mbaya na tunataka kumtoa, watu wa Nyanza wameenda wameambia Ruto yeye ni mzuri.
Mimi wacha niko hapa.
So hizo kabila mbili, hizo kabila Mount Kenya na Nyanza, hizo kabila mbili ndio zinatuonyesha hii Kenya.
Mount Kenya na kabisa,
Hata mimi.
Nyamaza, hizo kabila mbili ni kabila ambazo zinahangaisha Kenya.
Nini
Na Wakenya inafaa mchanuke.
Wewe enda ulame kwa
Wacha tutaongea bwana.
Wakenya inafaa mchanuke. Sasa saa hii kama wewe uko na akili yako na bado unaongea maneno ya kwamba hata Raila akikwambia kwamba ufukuze bibi yako utaenda umfukuze, wewe ushindwe kabisa. Huna akili. Yaani hata Raila akikuja kwambia kwamba bibi yako ni mbaya, enda fukuza yeye.
Sasa wewe unangoja Raila sema nini?
Sasa omba omba tuende.
Mimi nataka niwaambie kwamba mahali mmefika, mulilie mioyo zenu. Kama mngali mnafuata huyu mzee, mshindwe katika jina la Yesu. Mimi na walani mshindwe. Hamuna mwelekeo na hamuna mwelekeo.
Waambie ukweli, waambie ukweli.
Bwana, wacheni kupiga kelele, wacha huyu jamaa ongee.
Saa hii mkitaka kujua Raila amepoteza mwelekeo, alisema Adani ni mzuri, eh? Lakini ikakuja ikatupiliwa mbali, wabunge wakashangilia. Inaonyesha nini? Inaonyesha Raila sasa mahali yako anapeleka Kenya wapi? Kama mngali mnamfuata. Ndio mimi kitu nataka kuambia, kama nyinyi mko na akili zenu, kama mko na akili zenu, endeni kufuata
Sasa unafanya nini na huyu jamaa anapinga Raila? Wewe unafanya nini? Wewe unataka nini?
Unyamaze mzae bwana.
Raila
Wacha mzee aongee. Wewe tumpe tu nafasi aongee.
na mwenda mpigie Ruto kura. Unasikia? Na mimi kitu yenye najua, mtu ambaye ataamuka anaenda kupigia Ruto kura, huyo mtu ni mwendazimu.
Waambie ukweli, makofi.
Huyo mtu ni mwendazimu. Na sisi hatuchukii Raila kwa ubaya, lakini tunachukia Raila kwa sababu ya kwamba ameenda kusema kwamba Ruto ni mzuri.
Makofi tena.
Wakati alikuwa anatuambia kwamba Ruto ni mbaya, ameenda kusema kwamba ameenda kuosha tena Ruto.
Makofi tena.
Ameenda kusema Ruto ni mzuri.
Enda use Ruto huko, unajua kupewa nafasi
Mimi nataka niwaambie kwamba Kenya mahali imefika, kwanza vijana wadogo wengine wanaongea tu hata hawajaoa. Unasikia anasema kwamba Ruto, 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 Ruto. Hao vijana wanaenda wapi?
Hatujui.
Na ukiangalia kijana kama huyo hata hana bibi na hana hata mtoto. Yeye anaishi kama ndege.
Analisa mkundu moja.
Anaishi kama ndege. Anaweza lala mahali popote. Na watu wazuri wanafuata kijana kama huyo.
Hapo umeongea. Hapo umeongea baba.
Waje mchezo. Wacha niombe.
Asante sana. Wewe bado unataka kuongea.
Ni masaa ya kuongea. Ni masaa ya kuongea sasa.
Asante sana.
Bwana Spika, ukiangalia chama cha ODM, chama cha ODM jana Raila alikuwa pale Vihiga. They went for a thanksgiving of Osotsi as deputy party leader of chama cha ODM. And Raila said very categorically that in 2027, ODM is going to have a candidate for presidency.
Sini William Ruto.
But again, the same time, John Mbadi Ng'ong'o, Nyang Jadimo, also said they must return hand for William Ruto. What the party is talking about is that, and again, what the party is trying to do, we are trying to make what is called a bargaining power for 2027. Because ODM as a party must be in government in 2027, either as supporting William Samoei Ruto for presidency or bargaining with William Ruto to give us something in his government so that we can support him. So ODM is very clear. That is why you're seeing us organizing so many rallies and functions. What Chama is trying to do is only trying to make a foundation. We are trying to create a bargaining power so that when we sit with Ruto talking about 2027, then we can bargain. Either Ruto can give us something in his government to support him in 2027. Number two, is Ruto working with Raila Odinga or Uhuru Kenyatta? That is very automatic. The reason it is automatic is because, number one, the former ODM chair, John Mbadi, is in government as Minister for Finance. Opiyo Wandayi, a member of ODM, a senior member, a ranking member, is in the government as a minister.
Joho, who is a former party leader of ODM, is in the government of William Samoei Ruto. That is a clear indication that Raila Amolo Odinga is working with William Samoei Ruto. Number three, did Raila participate in the impeachment of Gachagua? As an observer of politics and a member of a big party in this country, that is ODM, I would say very clearly, Raila clearly participated in impeaching Gachagua. If you watch news when Raila was in Vihiga, Raila used a kitendawili and he said kitendawili. Then he said, mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. Odinga was trying to mean what? Gachagua was in government when Odinga was not in government. Aliweka mtego. Mtego ya kwanza ikamshika ikampeleka nyumbani. Ya pili mtego ikashika Raila Odinga ikamuingiza State House. So mtego wa panya inashika waliokuwemo na wasiokuwemo. Finally, for those who are supporting ODM as a party, please prepare for the presidency of William Samoei Ruto, because again, this gentleman called William Samoei Ruto, Daktari Kipchirchir Onyango William Samoei Ruto, that man is a schemer and is really preparing. When Ruto says that he's now not very ready or is not interested in Mount Kenya, he has done mathematics, he has used statistics, he has used numbers. And for that reason, that is why you're seeing William Ruto is so much interested in going to Nyanza, he's so much interested in going to Coast. For your information, today as we are speaking, William Samoei Ruto Kipchirchir Doktari is in Coast Province with Opiyo Wandayi there. So he's looking for votes. The other day he was in Nyanza, and again another time you'll find him in Western. So finally, Mr. Speaker, I would clearly say Raila participated in sending Gachagua home, and in politics that is not a problem, because for me to be in government, I must throw somebody out. For those who love what is called realist ideas, the end justifies the means. And for that reason, when Raila picks Gachagua out of government, then Raila takes its foot into government, preparing for 2027. As a chama, ODM, we prepare to bargain with William Ruto. The reason we are saying ODM is going to be in government is because we are going to bargain with him, William Samoei Ruto. After bargaining with him, we must ask him to give us a very big position in his government in 2022. And my good people, I want to beseech all of you to begin thinking of William Ruto for 2027. Asante Bwana Speaker.
Okay, kama vile mnavyonijua kwa majina naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Unajua Raila na Ruto, ile kitu yenye iko Raila, mimi nimesikia Raila akisema vizuri sana ODM bado itakuwa na presidential candidate 2027. So mimi hapo hivyo nimekuwa tu nimechanganyikiwa, nimeshindwa kuelewa. But chenye mimi najua Raila ameshashikana na Ruto na nimeshajua Raila Ruto sasa yeye, yani yeye anategemea kura sana kutoka kwa Raila. Maana Ruto akitaka kurudi 2027 itabidi ashike Raila, itabidi ashike Nyanza, ashike Western, ashike Coast. Hizo itabidi ashike, maana Rift Valley yote ni yake. Kwa hivyo mi nasema hivi, Ruto yeye kuna uwezekano mkubwa sana Ruto kurudi 2027. Na kuna uwezekano mgani? Kwa sababu Ruto yeye ni mtu anapiga hesabu mapema. Ruto akiwa kwa msitu, Ruto hata Atwoli alikuwa amesema aje ati Ruto hata jina ya Ruto haitakuwa kwa register.
Ngi siling 75. An siling 75 e YouTube.
Lakini cha kushangaza saa hii unakuja unapata jina Ruto ndo ilikuwa hapo na Ruto leo ndo president, hata Atwoli anamuinamia.
Siling 75 e YouTube. Sasa an gi siling 75.
Kwa hivyo ile kitu yenye iko mnaweza sema mtafanya unabii.
Asante. Asante. Ataka.
Kenya tuko na maunabii, tuko na prophet of Baal.
In gi pesa adi? Ira ne Peter ng'eni ng'eny go.
Manabii waongo wako wataprofesai waseme hey, sijui. Wacha niwaambie, Ruto ni kama Kilimanjaro.
Na Ruto kumtoa hapo itakuwa ni ngumu sana, it is difficult.
Gimitim, kik ikaw video ng'ato e YouTube tiketi, kik
Kwa sababu
Bwana, an pok
i download.
Ruto yeye anapiga hesabu zake.
a post ga an a post ging'a de. De mano gima mano dhi gi ndalo achiel.
Na saa hii ukiona Ruto hata Gachagua anaongea, Ruto haongei.
Dala to chwade demonetization.
Maana amedharau. Ukiona Kalonzo ndio hao wanazunguka kama gari.
Dong apa no download video ng'ato to kete e YouTube.
Ruto ashughuliki, anaangalia vikundi. Kwanza ukiangalia mtu kama Kalonzo, kikundi chenye kona Kalonzo kiko na Waititu.
An sani aketo mara ma record kaka record.
Waititu mkora.
To an onge nyaka ginene.
Waititu ni mkora. Waititu amekula mashamba hapa Embakasi, ndo akakuja akatoroka akaenda.
Nyaka
So ukiangalia ndo wale watu wenye nani Kalonzo anashughulika nao. Ukiangalia watu kama kina Maina Njenga, hata sifa zao wanajulikana.
ng'ato
Maina Njenga ye hata hawezi kuwa chochote hapa Kenya, unaona? Kwa hivyo tunasema
Yani Moses chako loso pesa.
kamano.
mimi nasema wale watu wanatembea na Kalonzo, unaona?
To donge
Unaona? So Maina Njenga is a group of Kalonzo. Unaona? Kina Ndindi, those are group of Kalonzo. Maina Njenga.
tane onge nyaka onge giga pok odhi mang'eny.
Yeah. There's a group of Kalonzo. Unaona? So ile kitu tunasema hivi.
Ineno video na onge kata mosadhi ma mosadhi gi mana 20 something onge kata ma.
Ukiangalia mtu kama Gachagua is a failure. Gachagua is yeye tunamuita Tias Babu. Yeye ni Tias Babu wa kulialia.
In gi follow, in gi subscriber di aluf adi?
So mimi ile kitu mimi
4,000 gi
Gi 98.
nasema hivi. Wale watu wenye wanasema ati watatoa Ruto hapo.
98. An mare ma nigi mar nigi nigi 15, mae ochopo 150, ma nigi 44.
Wacha niwaambie, na hii nawapatia, hii ni advice nawapatia. Ruto bado anarudi 2027.
Koro in sawa.
Juu mimi nikiangalia hakuna mwenye anaweza toa Ruto hapo.
Ineno dong wadhi chopo kodi marom 5000.
Hata mkisema Matiang'i, sijui mseme nani. Ruto hakuna siku rais yeyote atakuwa mamlakani
Iseketo video adi? An aseketo video 534.
Aingi an 1000.
atafanya miaka 5.
Oi.
Kama Moi alifanya miaka 24. Kibaki mwenye alikuwa mpole, yule
Loso pesa Oluoch.
Kaka wane video, ere video ni?
mwenye walikuwa wamejua watamng'oa. Hata Raila akasema mti yenye amepanda
Ma nochopo na 200 gi wiye.
Noketo ni account ni?
ataing'oa. Hakuweza kung'oa Kibaki. Hakuweza kung'oa Kibaki. Kwa sababu gani? Martha Karua alisimama na Kibaki. Unaona? So kwa hivyo ile kitu nasema, mkifikiri mtatoa Ruto, hiyo ninawaambia ni ndoto ya mchana.
Siona yangu imeweka kuhesabu.
Na hiyo mtangoja mjingoje. Nawaambia hiyo hamtaweza. Maana Ruto hatakubali kwenda miaka 5. Umeweka nyama kwa mdomo wa mtu utoe. Hautatoa hiyo nyama kwa mdomo wa Ruto.
Alikuwa smart.
Ni ngumu. Nikienda ingine, Mr. Speaker, unipatie nafasi kidogo. Kuna huyu daktari anajiita Riungu. Huyu daktari ambaye amekuwa overworked Kenyatta Hospital.
Hapo hajaileta. Amefika
Mimi nasema nyinyi matajiri ambaye mnaajiri watu, nyinyi mnaenda lifu, mnaona mabibi zenyu, mnaona watoto wenyu, mmeajiri watu makazi, mutaki kuwapatia lifu. Angalia huyu daktari ambaye anajiita Riungu, ambaye yeye amekuwa daktari wa Kenyatta National Hospital, ambaye amekufa na diabetics, amepatikana kama amemwaga damu.
Oh, but already ni pesa.
Yeye anafanya kazi, ana overwork from Monday to Sunday.
Mano Si mimi hata sitaki kujua ati ni $1 ama
Unakuja unapata ndio huyu mara alikuwa amepelekwa Meru referral, huko ndo alikuwa anafanya, amehamishwa kutoka hapa. Mimi nasema hivi, matajiri wote katika taifa la Kenya, tafadhali patieni watu nafasi waende watembelee mabibi zao, patieni watu nafasi wakatembelee mabwana zao, maana hawa watu wanahitaji, familia zao zinawahitaji.
75 7.
Watu itakuwa mtu anafanya kazi ni kama mfanyekazi, lazima hata wanasiasa wanaenda maofu. Kwa hivyo wewe tajiri ambaye umeajiri hata Wahindi, mimi nawaambia kutoka bunge la mwananchi hapa, muweze kupatia watu off, muwapatie leave. Hata nyinyi watajiri ambaye wa nini ambaye umeandika dada zetu hapa, mwanadada wa nyumba, watu wanafaa wapatiwe.
Hiyo ni kama wamenyima bibi yake off.
Mtu lazima aende aone wazazi wake, aende atembelee watoto wake, aende atembelee watu. Haitakuwa watu wamekuwa kama slave. Hatutakuwa slave in our country, tutakuwa slave kwa matajiri.
mada ni nini?
So mi nasema hivi, kila bosi yoyote tafadhali, huyu umemwajiri, jua ni mtoto wa mtu na amebebwa kwa tumbo miezi 9 kama wewe. Mimi nasema hii lazima iwafikie na lazima kila mtu apatiwe haki yake. Asante.
Alikuwa amerequest.